So you can imagine gauni moja limevaliwa na mastaa watatu. Ehe, hapa nazungumzia Niffer, Kajala na Luludiva, na hawa wote ni moja kati ya wanawake ambao wanapenda sana masuala ya fashion. So nataka tuwaangalie na uniambie nani aliyependeza zaidi. Karibu, mimi ni Foevah Dee na tafadhali subscribe. Right away tunaanza na Kajala aka Mama Paula aka Bibi Amara. You know when it comes to mambo ya fashion, Bibi Amara huwa hazingui kabisa, na recently ameonekana akipenda sana magauni na magauni yake mengi yanatoka Mobetto Styles, na ndipo ambapo hii nguo imetoka Mobetto Styles na imependwa na mastaa watatu, lakini wengi pia wananchi wameweza kuipenda na kuinunua. So tukianza na Kajala, hivi ndivyo ambavyo alivalia hii gauni. Alivalia na nywele kubwa, nywele classic kabisa, nywele ambayo imejaa. Na muondoko wake na video zake zote zinaonyesha mwanamke kujiamini, akijua kabisa hakika amependeza sana na hili vazi. Na ni kweli Kajala anapendeza sana na magauni ambayo yanafit mwili wake vizuri, yanamuonyesha shape yake amazing, kama ambavyo namuona mtoto wa Kisukuma ambavyo amejaliwa. Okay, sasa hii gauni kwanza ameivalia na viatu vyeusi. Lakini ukiachana na viatu kwanza, ameivalia hii gauni na tabasamu amazing sana. Na you know tabasamu ndio vazi kubwa zaidi kwenye mwili wa mwanamke. Okay. So haya, tuje sasa. Amebeba pochi yake classic kabisa black, amevaa na cheni accessories kali kabisa, na viatu amevaa viatu vyeusi mid heels, yani heels ndogo ndogo. Hakika amependeza sana. Mapozi alikuwa nayo, tabasamu alikuwa nalo, lakini pia uzuri anao. Kwa hivyo huu ndio upande wa Kajala. Nahisi umemuona vizuri sana, na wewe utaniambia hapo kwenye comment section kwamba unasimama na nani. So baada ya kumtazama yeye, naomba twende upande wa Niffer, naye ni mmoja kati ya wadada ambao wanapenda sana kupendeza, lakini pia masuala ya fashion naye huwa hayampiti mbali, kwa sababu ukizingatia yeye pia ni muuza nguo. So na yeye hii nguo ameitoa kwa Mobetto Styles, na ni moja kati ya gauni ambazo aliweza kuzichagua kufanya nazo photoshoot kwa ajili ya biashara yake na uzinduzi mpya wa brandi yake. Kwa hivyo hizo ndio picha mbalimbali ambazo Niffer aliamua kupiga akiweka mapose na style tofauti kwa ajili ya kufanya matangazo kwa ajili ya biashara yake. Tumependa hizi picha zinamuonyesha mpole, mtulivu, asiye na makelele. Very cute pictures kwa kweli. So huyu ndiye Niffer, ametupatia picha tatu kali sana. Picha ya kwanza ikiwa full, zingine zikiwa nusu nusu, lakini hakika amependeza sana. Na now tunakwenda upande wa Luludiva Divana, na hakika hii nguo ameivaa kistyle ya diva kama ambavyo jina lake linajizungumza. Basi unaweza ukamuona yuko serious fulani hivi mlimbwende huyu akivuka barabara, lakini akiblow kisses kwetu sisi hapa. Tumependa the hair jamani, the hair is hairing, nywele kali sana classic na rangi yake ni nzuri sana. Kwa hivyo hivi ndivyo ambavyo Luludiva ameona anaweza kaistyle hii gauni. Viatu vyeusi ikiwa ni mid heels na zenyewe sio heels ndefu sana, lakini ziko very pretty and amazing. Sasa nataka tuone ile full video ya Luludiva na mwonekano wake utakuwa unaonekanaje. Lakini kabla ya hapo, mambo ya selfie nini, kufanya check up jamani, kama amependeza ama vipi. Hakika alikuwa amependeza sana. Tumependa everything kutoka kwa Luludiva. So hii ndio ile full video ambayo nakuambia ya Luludiva Divana akituonyesha shape yake amazing, nywele zake amazing, glasses, accessories ziko on point, handbag iko on point, yani kila kitu kiko on point. Hakika ameivaa hii gauni simple, lakini akiwa amependeza sana yani. So huyo ni Luludiva, enjoy mapozi yake.
Enjoy muondoko wake wa kitwiga, yani very classic stylish, na kama ambavyo yeye anajiita diva, basi hii outfit ameivaa kidiva diva. Okay, binafsi nimependa everything kutoka kwa Lulu Diva. Tumependa style zake. Diva ana mapozi jamani. Mmemuona manjonjo hayo na kijoti pia kimehusika hapa hapa. Haya basi, huyo ndio side ya Lulu Diva, na natumaini umeenjoy kumtazama muondoko amazing, nywele classic, viatu vizuri, handbag kali, yani kila kitu kiko vizuri, accessories zake classic kabisa, hakuwa ana mambo mengi. Now nataka tuende sasa kwenye ile combination ambayo tumeitengeneza hapa. So Lulu Diva alikuwa na activity za kufanya akiwa na hii nguo, na hakika aliweza kutimiliza activity zake zote. Ehe, kama unavyojua kila mtu anavaa nguo kwa ajili ya purpose fulani. So yeye ilikuwa ni casual dress akiwa anaendelea na movement zake kama kawaida. So right now nataka tufanye ile comparison ya watu wawili kwanza kati ya Lulu Diva na Niffer, kwa sababu Niffer alikuwa na short clips ambazo aliweza kuzitengeneza, na hizi clips nataka tuzitazame kwa sababu hapa itatuonesha ni namna gani ambavyo Niffer aliweza kupendeza zaidi, kwa sababu pictures peke yake sometimes hazitoshi. So kama unavyomuona Lulu Diva pembeni na Niffer yuko pembeni, na unaweza ukaona mapozi mbalimbali ambayo Niffer alikuwa anayaweka kipindi anapigwa picha na kutengeneza hizi short clips kwa ajili ya biashara yake. Hakika nywele ya Niffer ilikuwa pia ni nzuri, black hair ilikuwa straight lakini akaiweka curls. Kwa hivyo ndio muonekano wake. Lakini upande wa Lulu Diva yeye alikuwa na straight hair lakini rangi sio nyeusi, hii ilikuwa na colored kidogo, ambapo kwa kweli imemkaa vizuri sana Lulu Diva. So na upande wa Niffer naye choice ya nywele nyeusi nayo ni nzuri, lakini na viatu vikiwa nyeusi vikiwa na accessory ya gold kwenye viatu. Sasa hawa watu watatu nafikiri ndio hawa hapa, umewaona wote wakiwa kwa pamoja. Hapa tunaye Niffer, tunaye Kajala, tunaye Lulu Diva. Na wewe ndio mtu pekee wa kuweza kuamua hii fashion battle hapa kali kabisa. Uniambie nani ambaye ameibuka mshindi na kidedea kati ya Kajala, Lulu Diva na Niffer. Basi kwenye comment section hapo ndio sehemu yako ya kuwa muwazi kabisa. Binafsi pia nitaweka comment yangu hapo, lakini usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zetu.